Na hili la leo linathibitishwa na kauli ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Asubuhi ya leo amesema wakati anaelekea Mkuranga tukiwa pale Mbagala kwamba baada ya zoezi la kuwapanga vizuri wa machinga, serikali yake inaelekea sasa katika maeneo ambayo machinga wapo na masoko yote yaboreshwe. Sasa leo tuko hapa Buguruni kwenye soko linaloboreshwa. Hii inathibitisha nia nzuri ya serikali kushirikiana na wadau mbalimbali katika kuboresha masoko. Wiki mbili zilizopita nilienda kuzindua soko pale Kigogo, walitokeza wenzetu Coca-Cola wameliboresha soko vizuri, na leo hapa Gei wamefanya jambo la kihistoria na Mungu awabariki sana. Leo tumepita hapa tumeangalia maboresho mbalimbali, ujenzi eneo la mamalishe, uboreshaji wa machinjio, uboreshaji wa vyoo, vizimba A na B kwa wafanyabiashara wa jumla, kujenga maduka kule mbele na mfumo wa maji. Nimeona na kwamba kama maboresho haya yatakamilika, ambayo kimsingi yamefikia asilimia 65, ni tayari kwamba tutahakikisha kwa maboresho hayo kutakuwa na usalama wa chakula. Leo hapa baada ya ukarabati, wito wangu ni katika maeneo matatu. La kwanza, uongozi wa soko ufanye jitihada za kuratibu watu wote waliopisha maeneo yao wapewe kipaumbele wa kwanza kurudi katika maeneo yao kufanya biashara. Kwa nilivyomwona mwenyekiti huyu anatosha na uratibu huu anao uwezo wa kufanya, kwamba kama mimi nilipisha hapa basi mimi nirudi kufanya biashara nipewe kipaumbele. Kama kule Coco Beach nikofanya ni wakuta wanafanya biashara vibanda vibovu vibovu, nikamwambia nataka kuwajengea vibanda vipya wote. Wakasema sasa usalama wetu, nikamwambia kila nitakapojenga kibanda we kaa mbele. Fanya kwa muda pale mbele, tukikamilisha we unarudi kwenye kibanda kipya. Na ndio walivyofanya na wanaendelea vizuri, na mnaona picha zinasambaa Coco Beach. Tumefanya hivyo safi, na hapa nisingependa kusikia kelele kwamba nilikuwepo kwenye soko sasa hivi sina nafasi baada ya soko kukamilika. Hapana, naamini kila mmoja atarudi katika eneo lake vizuri. La pili, utulivu mlioonyesha uendelee kuwa hivyo hivyo. Tumefikia asilimia 65, tukamilishe kazi. Disemba soko safi likamilike. La tatu, tukishajengewa tutunze majengo na vitu vyote ambavyo vitawekwa katika soko letu.